Mageuzi ya viwandani ya mwisho wa karne ya 19 ndiyo yalichangia kuibuka tena kwa mtindo wa upakaji rangi ya mdomo. Wakati huo, gharama ya uundaji wake ilikuwa imepungua, ikiundwa kwa urahisi na kufanywa maarufu na wapiga picha na watangazaji mashuhuri. Ukawa mtindo uliokumbatiwa na wengi katika jamii. Wakati huo, wavumbuzi katika fani ya ulimbwende walianza kuijaza kwenye tubu maalum na pia wakiunda aina mbalimbali, haswa zile zinazong'aa. Tubu ya chuma ya kwanza ilivumbuliwa naye Maurice Levy mwaka 1915. Kabla ya hapo, rangi hizo zilitiwa kwenye karatasi ya hariri almaarufu silk paper. Njia hiyo ilikuwa ni kibarua mtu kuibeba kila alipoenda. Baada ya miaka kadhaa, kampuni mashuhuru kama Chanel zilianza kuuza rangi ya kupaka kwenye mdomo. Rangi ya mdomo iliweza kupatikana katika aina mbalimbali za rangi, mfano urujuani. Kuna ajabu kadhaa zinazohusisha rangi ya kupaka kwenye mdomo. Je, wajua kuwa ungeuawa ikiwa ungepatikana umepaka rangi ya mdomo nyakati za mageuzi ya Ufaransa almaarufu the French Revolution? Kwani kupaka rangi ya mdomo iliashiria kuwa unajihusisha na waliokuwa matajiri enzi hizo. Je, wajua kuwa huko Pennsylvania katika miaka ya 1700 ndoa ingefutiliwa mbali kwa madai ya mke kusemekana kutumia rangi ya mdomo wakati wa kuchumbiana? Mwaka 1920 jiji la New York lilikaribia kupitisha sheria ya kupiga marufuku upakaji wa rangi ya mdomo. Sababu eti ilidhaniwa kuwa njama mwafaka ya kumpa sumu mwanaume. Ajabu sana.